Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Asubuhi ya leo wana wako tumekuja katika kambi hili ili tujifunze. Tutakapojifunza tukayatendee kazi kwa ajili ya wokovu wetu na wokovu wa wengine. Tusaidie mtumishi wako anaenda kusimama kwa ajili ya fundisho maalum kujenga kanisa lako, mtumie kama chombo. Mwisho wa mafundisho haya tukuone Yesu katika mioyo yetu, na hili ndio ombi letu kupitia kwako Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Asante sana, karibu mtumishi.
Bwawa 2022. Bwawa 2022. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Haleluya. Amen. Nitumie nafasi kuwashukuru waimbaji. Mnanibariki sana kwa nyimbo zenu nzuri. Haleluya. Na ninabarikiwa sana hasa ninapoona watu wazima nao wamo mule. Nabarikiwa sana. Haleluya. Ninyi mliotia mguu wenu kuanza kumwimbia Bwana, endeleeni, msirudi nyuma, msikate tamaa. Haleluya. Hii ndiyo kazi kubwa ambayo tutaanza hapa. Tutafanya na injili, lakini ya kuimba tutaimba mpaka mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo hapa tunafanya mazoezi. Kwa hiyo mtu yeyote anayehitaji ukiimba, hata Sauli alipokuwa anapatwa na mapepo, Daudi alipotoa muziki, yale mapepo yalikuwa yanakimbia. Haleluya. Kwa hiyo nyimbo zinaburudisha, nyimbo zinaleta amani, nyimbo zinatufanya tuwe karibu na Mungu zaidi, na malaika wanakuja tunapoimba nyimbo ambazo ni za furaha na zenye kumtukuza. Never grow old, never grow old. Huo wimbo uko vile katika Kiingereza ambao umeuimba hapa katika nyimbo zetu za Kiadventista. Bwana awabariki sana. Niwaeleze ya kwamba kama ilivyo desturi yetu ya kanisa la Waadventista wa Sabato, katika utume wetu wa Nitakwenda huwa tunaambiwa kwamba tualike wenzetu ambao si wa imani yetu, na mara nyingi jambo hilo linafanyika na mahali pengine halifanyiki, lakini mahali pale ambapo linafanyika huwa tunapata matokeo mazuri ya wageni wengi. Yaani kama kuna mgeni hapa ambaye amefika hapa na anaendelea kuhudhuria, ajue kwamba kuna zawadi yake atakayoipata. Haleluya. Yaani endeleeni kualika. Roho Nabii inasema ya kwamba tunapofanya makambi tuwaalike ndugu zetu washiriki, waje washiriki mibaraka ya Mungu katika makambi haya. Na moja ya mibaraka hiyo ni neno la Mungu, lakini pia tunawapa na zawadi, huwa tunawapa zawadi. Ijumaa tunatazamiwa kwamba Mungu akiendelea kutuweka hai, tutagawa vitabu katika maelekezo tutakayopewa na mchungaji na wazee wa kanisa. Haleluya. Yako maeneo katika mji huu ambayo yana washiriki wetu pengine ni wachache sana, na kuna uhitaji wa kuweza kupeleka ujumbe. Kwa hiyo tutaomba washiriki mguswe na kauli mbiu hii inayosema nitakwenda, kwa kuiweka kwenye vitendo, kwa maana ya kwamba kununua kitabu kimoja kati ya vitabu hivi. Vitabu vilivyopendekezwa ni kitabu cha Pendo Lisilo na Kifani. Kinaeleza dhambi ilivyoingia, kuanguka kwa shetani, kinaeleza ushindi utakaopatikana. Hiki kitabu cha Pendo Lisilo na Kifani. Lakini pia tukitaka kuwa na mahusiano mazuri, kutoa misongo, na fundisho limetolewa hapa la jamaa moja kujinyonga kwa sababu ambazo kwa mwingine si rahisi kujinyonga, lakini kama angesoma kitabu hiki Jipatie Amani Moyoni na akayaishi maisha hayo, hiki kinaeleza namna ya kutubu Kama unataka kujua kutubu maana yake ni nini, kuungama na kuziacha dhambi, hayo mambo unayapata katika kitabu hiki. Namna ya kumjua Kristo, unaweza kukaa miaka mingi hujamjua Kristo. Kitabu hiki ndicho kinachoeleza mahusiano yako na Mungu wako. Na hisia mbaya, mara nyingi tunaishi watu wengi, magonjwa mengi ni ya kimtindo wa maisha, kwa sababu ya namna unavyowaza, namna unavyokula. Msemaji mmoja akanifurahisha, akasema kwamba kuwa mrefu au kuwa mfupi ni karama kutoka kwa nani jamani? Lakini kuwa mwembamba au kuwa mnene ni mahusiano yako na meza. Mahusiano yako na nini? Meza ile unayokula ile, mahusiano yako ndiyo yanayokufanya wewe uwe hivyo. Unaweza ukaitumia meza vibaya ikakuletea matatizo. Unaweza ukaitumia vizuri, kwa hiyo ni mahusiano yako. Haleluya. Sasa sisi mahusiano yetu na Mungu ni lazima tuyadhihirishe kwa vitendo. Sasa Mungu ametupa uwezo mbalimbali. Kitabu kingine hiki kinaitwa Sabato ya Kweli. Ijumaa, Jumapili au Jumamosi. Tuna siku nyingi za kuabudu katika nchi nyingi mbalimbali. Watu wanauliza siku ya kusali ni ipi? Je, kweli Mungu alipumzika Ijumaa, akapumzika na Jumapili, akapumzika na Jumamosi? Mtu akisoma kitabu hiki anaelewa ukweli. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba message sent, kwamba mpelekee wengine kwamba Ijumaa tutagawa vitabu, hata kama kitaonekana kimoja tu tutapeleka, lakini hakitaonekana kimoja kwa sababu kuna na baadhi ambao wameshafanya nini? Wameshajitoa hapa. Haleluya. Kuna vitabu tumegawa hapa vizawadi, tutagawa na baadaye kama watakuwepo wageni tutaendelea kuwagawia. Sasa fanya hivi, wewe ulio na nia ya kushiriki katika kazi hii, kama huna uwezo wa kununua kitabu hiki, kitabu hiki kinauzwa 4,500. Kinauzwa 3,500. Hiki kinauzwa 4,000. Sasa nataka kuambia ni nini? Pengine wewe hela hiyo huna. Ungana na rafiki yako muwe wawili, hata mkiwa zaidi, maadamu mnunue kitabu namna gani? Kitabu namna gani? Utakuwa umefanya kazi ya maana. Tulikuwa tunajenga chuo kikuu cha Dodoma, lakini kuna wengine walitoa shilingi 200 nao wamejenga. Haleluya. Lakini kuna waliotoa 200,000, wengine walitoa milioni. Wote tunasema tumefanya nini? Tumejenga chuo. Haleluya. Sasa kwa sababu kazi ya injili haiwezi kazuiwa na mtu yoyote, usikubali mtu yoyote akushawishi kutopeleka ujumbe wa neno la Mungu. Kwa hiyo ninaomba wale watakao kuwa na uwezo wa kupeleka kitabu kimoja sawa, watakaoungana pamoja sawa, watakaopeleka vitabu vitano sawa. Maana hata talanta walipewa watu tofauti. Wengi, mwingine alipewa talanta ngapi? 5. Mwingine akapewa ngapi? Mwingine akapewa moja. Kwa hiyo kila mtu alipewa kulingana na uwezo wake. Kwa hiyo wewe Mungu unajua alivyokulinda na alivyokupigania na vitu gani, vikwazo gani ulivyouza, ulivyokutana nayo na ulivyokutana navyo na ajali ngapi umepona. Yawezekana hapa hakuna watu waliokwenda hospitali mwaka mpaka kufikia mwezi huu. Sinawezekana jamani, hawajaingia hospitali. Unalitafakari. Umesafiri sana na umeshuhudia ajali. Unajiuliza swali. Wenzako umejifungua mwaka huu, wenzako naona ni visu tu, lakini wewe umejifungua tu vizuri. Yaani tunaposema kwamba unamshukuru Mungu kupeleka ujumbe ni vile unavyo mahusiano yako na nani? Kwa hiyo hili swala ni la mahusiano na linahusu Roho Mtakatifu aongee na kila mmoja wetu. Haleluya. Aongee na wewe useme kwamba niungane na wenzangu. Kwa hiyo mimi nawatuma. Mkirudi, najua kuna watu wengine ambao kutokana na majukumu yao hawawezi kuhudhuria hapa. Licha ya kwamba nafasi zimetolewa kwamba waombe ruhusa, labda wengine kutokana na majukumu yao au kwa udhaifu hawawezi wakafika hapa. Kwa hiyo tuwapelekee ujumbe kwamba jamani, ujumbe siku ya Ijumaa Tunakwenda kupeleka vitabu. Haleluya. Na kama tunakwenda kupeleka vitabu, unaweza kununua hata vitabu 100 au boksi nzima. Au boksi nzima la vitabu. Tuna vitabu vya Sabato vya kweli vya kutosha.
Ya dunia nzuri, makao mazuri ya Roho yamejengwa naye Yesu Mwokozi, mbinguni
Unaweza kuona labda uangukie hapa sawa, au uangukie hapa popote utakapoona. Yote yanawezekana. Kwa hiyo ndugu zangu, ninatoa wito kwamba jitahidini sana kufanya hiyo kazi. Mchungaji na wazee watatuelekeza ni sehemu gani ambapo tutapeleka, na siku hiyo tutapeleka vitabu. Pesa zote zitakazotolewa hapa zitaishia kwenye vitabu, na zikiishia kwenye vitabu, vitabu hivyo vitagawiwa hapa hapa
huko
mjini Bwaba. Haleluya! Hakuna hata kitabu kimoja tutakachoondoka nacho. Sisi tunasimama tu kama vyombo, tunasema ni wawakilishi tu.
mbinguni
Tunasimama kwa niaba ya kanisa la Seventh Day Adventist kwa sababu tumetumwa tuwaambie hivyo. Na watu wa Mungu tunapaswa, tunawaomba mlipokee hili swala na muwapelekee wengine.
huko
Haleluya! Unaweza kujinyima soda yako pale usinywe, inawezekana. Ukajinyima kitu fulani fulani tu, ni kwa mara moja tu, mambo yote yanawezekana.
mbinguni
Bwana awabariki sana. Nafikiri mtanipelekea ujumbe wangu kwa ndugu zangu ambao hawajafika.
Mbingu nchi nzuri,
Lakini pia niwashukuru kwa vile mnazidi kuongezeka kuhudhuria katika vipindi vyetu hivi. Mmekuwa pamoja nasi, lakini tunaomba muongeze bidii kwenye kipindi cha kwanza, mzidi kuhudhuria zaidi. Bwana awabariki sana.
Tutamsifu Bwana tukiimba nyimbo, mbinguni
Tulipokuwa tunaanza kambi hii, tulitoa mapendekezo na maombi kwamba kuwe na boksi la maombi, mtu aliye na shida apeleke humo.
huko
Haleluya! Na huwa linafungwa mahali fulani, labda kama hapa au wapi, lakini macho yangu pengine hayaoni labda mimi.
mbinguni
Kwa hiyo naomba wahusika waweze kuweka hilo boksi, litaombewa hapa, na mle andika shida yako.
huko
Mungu anaijua, na pengine hata sio lazima hata kuandika hata jina lako. Mungu anakujua jamani, andika shida yako ile na vitu vile vitachomwa moto hapa hapa.
mbinguni
Hatutasoma wala kujua umeandika kitu gani, lakini lile ambalo naona ni hitaji lako ndio utakalolipeleka. Bwana awabariki sana. Kipindi hewani ambacho tunaendelea nacho ni habari ya Roho Mtakatifu. Tumekuwa tukizungumzia habari za Roho Mtakatifu kwa sababu kuna Roho Mtakatifu, lakini pia kuna roho mchafu.
tutapumzika na masumbuko yatakwisha.
Kuna roho ya namna gani jamani? Kuna matendo mbalimbali ambayo yanatajwa kama ni matendo ya Roho Mtakatifu, lakini sio matendo ya Roho Mtakatifu, kama yale utakayoyasoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14. Ukisoma Wakorinto wa kwanza 14 utasoma habari roho ambayo katika kipindi cha Paulo walizani ni Roho Mtakatifu. Watu walikuwa wanasema maneno yasiyoeleweka. Sina ndala, sina nini, sina nini, sina raha. Sasa ukisema hivyo haiwezi ikawa ni Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu kwanza ni mtulivu. Katika kipengele hiki kuna kipengele kidogo kinasema Roho Mtakatifu husema. Roho Mtakatifu husema, huzungumza. Ana mdomo, tulisema hapo. Roho Mtakatifu anasema hivi. Roho akaniambia nifuatane nao nisione tashwishi. Katika Matendo 11 fungu la 12. Wakati Paulo anaambiwa habari ya kwenda, amekuwa kipofu, amepinga habari za Yesu na sasa amekuwa kipofu, na sasa watu wametumwa ujumbe, na sasa anasema asione tashwishi, asiwe na wasiwasi, ndugu hawa sita hao wanakwenda pamoja nami tukiingia katika nyumba ya mtu yule. Lakini Roho Mtakatifu anasema usema, yeye aliye na sikio nasikie neno hili ambalo Roho Mtakatifu ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Anayesema maneno hayo ni nani? Ni Mungu Roho. Na tulisema Mungu Roho Mtakatifu, na tukasoma katika kitabu kile cha Yohana kinasema wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Na hawa watatu ni wote wanawaza jambo moja. Alafu pia yeye aliye na sikio, katika Ufunuo 2 fungu la 11 anasema yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Anayesema maneno haya ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Katika Yohana 16 fungu la 13 hadi 14, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote. Yaani kumbe Roho Mtakatifu anawaongoza watu. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yeye atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Anayezungumza na Roho Mtakatifu. Basi hawa walikuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Roho Mtakatifu akasema. Roho Mtakatifu akafanya nini? Akasema katika kitabu cha Matendo 13 fungu la pili, andika Matendo 13 fungu la pili. Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Paulo kwa ajili ya kazi ile niliyowaitia. Haleluya! Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio hewa. Roho Mtakatifu sio nguvu tu ambayo haionekani. Roho Mtakatifu ni nafsi iliyo hai inayoonekana, ingawa kwa macho yetu ya kibinadamu hatuioni. Na Roho Mtakatifu hanazaa mtu. Haleluya! Unapoamini Yesu anakuzaa Roho Mtakatifu. Akisha kuzaa unakuwa kiumbe kipya. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa nani? Sasa yule Nikodemo akaanza kuuliza, sasa awezaje mtu kuzaliwa mara ya pili akiwa mkubwa? Anaweza kuingia tumboni mwa mama yake? Anasema hivi. Sasa tutajuaje kama mtu huyo amebadilika au vipi? Anasema upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini ujue utokako wala uwe. Kadhalika na mtu aliyezaliwa na Roho Mtakatifu utaona matendo yake yanabadilika. Haleluya. Mwizi pale msalabani akapata Roho Mtakatifu, akabadilishwa kwa namna moja kwa muda mfupi tu. Akasema, Yesu nikumbuke utakapoingia katika ufalme wa Mungu. Akaahidiwa pale pale, utakuwa pamoja nami peponi. Haleluya. Siku ile ile. Kwa hiyo mimi nataka kukwambia hivi, usimhesabie mshiriki yoyote au mwanakambi yoyote aliyefika hapa kwa dhambi alizozifanya wiki iliyopita. Huwezi kujua katika kambi hili amezungumza na Mungu wake na Roho Mtakatifu amemnong'oneza na ameungama saa ngapi. La sivyo utabaki kama shetani. Maana shetani hata mtu akiungama dhambi yeye bado anabaki anang'ang'ania yale yale ya zamani. Haleluya. Mtu anaweza kabadilika leo hii, wewe unapomwambia mambo ya jana, yeye hayuko pamoja nao. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anabadilisha watu kama vile upepo unaovuma kwenda, huwezi kujua ile unaona unatikisa. Unaona unatikisa hapa. Lakini huwezi kusema sasa upepo uko na rangi gani? Ndivyo matendo ya Roho Mtakatifu. Tunapozaliwa tunakuwa viumbe vipya. Maana tunapompokea Yesu tunakuwa viumbe vipya. Tunakuwa kiumbe kipya, anayetuzaa kuwa kiumbe kipya ni kazi ya Roho nani? Tunaomba kweli kwa jina la Roho Mtakatifu. Tunaomba kwa jina la Yesu, sawa. Roho Mtakatifu ndiye anayetuzaa, ndiye anayetufanya tuonekane, ndiye anayetufanya tung'ae. Haleluya. Pamoja na ngozi yako hii nyeusi hiyo kama ya kwangu, hiyo hiyo mbele za Mungu wewe unaonekana. Nasema kwa Yesu tunang'aa. Haleluya. Kwa Yesu tunafanya nini? Lakini eti mtu anakuja kuambia wewe ni mbaya, wewe ni mimi kwa Yesu nafanya nini jamani? Lakini tungekuwa na fahamu hizo na tukakuza uwezo huo kwamba kwa Yesu tunang'aa, ni watoto wake, tungetembea kwa namna gani? Mtu kuitwa tu mtoto wa mwenyekiti wa kitongoji ni fahari, mtoto wa balozi ni fahari, lakini je, mtoto wa mkuu wa wilaya si fahari zaidi? Je, wa mkuu wa mkoa? Je, mtoto wa waziri? Unaona bwana, ni fahari. Lakini sisi bado hatujaelewa kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Haleluya. Yaani sisi ni watu wa fahari kuliko wewe unavyodhani. Mtu asikudharau. Haleluya. Hata kama unakula ugali na mlenda, Hata kama unakula ugali umekosa hela ya chumvi, lakini wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Acha mtu yoyote anayekupuuza, wewe ni mtu wa pekee. Roho Mtakatifu alishakuzaa. Haleluya. Jamani, yaani mtu anakudharau mpaka unanyong'onyea, anakupuuza, siku hizi limezaliwa kundi fulani la watu wanakaa nyuma, vijana wadogo wadogo, kila mtu anayekuja wanaangalia viatu, wanaangalia alivyovaa. Yaani mtu anafika kanisani sasa naona yani mimi yani ananyong'onyea, yani kumbe mimi nachekwa tu, basi anajivunjika moyo, anaacha na kusali. Wewe unakuja mbele za Mungu. Haleluya. Na Roho Mtakatifu ndiye anayekusukuma uje kusali mbele zake. Haleluya. Usipuuzwe na vimbweha hivyo, kaa kwa ushindi mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Katika Timotheo wa kwanza 4 fungu la kwanza, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani na kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Ni nani anayenena hivyo? Yaani ndugu zangu, mimi nawahurumia ambao mko hapa eti ni Waadventista Sabato, alafu mko mguu pande, mnasikia viminong'ono nong'ono tu humo pembeni, kanisa limeshauzwa, eti kanisa limeuzwa. Kanisa limeuzwa. Kuna kipicha fulani hivi niliwaambia, kuna makanizimu fulani, mambo ya kimtandao haya, wanaweza kakutengeneza wewe mkao mule wameshaweka watu wanaofanya tendo la uzinifu, wanaoiba, wanaofanya, wanaweza wakawakutanisha na wewe ukaonekana unafanya kitendo kama hicho, na wakakurusha ukaonekana ulikuwa unafanya jambo hilo wakati hata jambo hilo kulifanya. Siku moja katika runinga, jamaa fulani alionekana amekata mkono. Mkono umekatwa pa, damu zinachuruzika. Anazidi kutembea sokoni. Bei gani? Bei gani? Bahati nzuri rafiki yake akamuona kwenye simu janja hizo. Kampigia simu, ndugu yangu, habari nzuri, pole sana, pole sana. Pole nini? Mbona naona kama umekatwa mkono, yani naona damu inachirizika huko hapo sokoni. Anasema mimi ni mzima wala sijakatwa mkono, ni mzima tu. Kuna vitu vinaweza vikatengenezwa vikaonekana ni vitu halisi, lakini sio vitu, ni mazingaombwe zingaombwe fulani. Na washiriki hayo hayo ndio wanapenda kusikilia. Yaani ukiwaambia kwamba jamani sikilizeni maneno ya Mungu hawataki. Ila vitu vinavyopita humo jamani, tumeona bendera hapa hapa kwenye nini? Kwenye session. Hiyo itu watu wanaamini tu. Mimi nataka kuwaambia kwamba hili neno Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wanaacha kusali. Kwa nini? Mwendawazimu mmoja ametia sumu akasema, unaona wachungaji hawezi kusema hawa wachungaji si wanapewa mshahara kutoka kwa mkuu fulani huyo wa dini, hawezi kusema ukweli wote. Alafu mtu anaamini hayo hayo. Zaka zenu mnazotoa ndizo Walawi wanaokula wa kisasa ambao ni wachungaji ndizo wanazokula hizo. Haleluya. Na kama tungetoa zaka kikamilifu kabisa, tusitoe michango, tukaitoa inavyotakiwa, ina maana kila kanisa kungekuwa na mchungaji wake. Lengo la kanisa la Waadventista Sabato ni kwamba kila kanisa liwe na mchungaji wa awajue kwa majina washiriki wake, ajue na kazi zao na biashara zao, na watoto wao wafahamu kwa majina. Sasa mtu anaambiwa kwamba mchungaji ana mitaa miwili, wa hapa sijui na mpya hapo wa Ihanda hapo. Sasa itawezekana kweli? Inawezekana? Bado kazi za kutumwa huku na huku hatulii, hata wafahamu saa ngapi. Kwa hiyo anasema wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo. Ziko roho zinazodanganya. Mtu anapokuletea ujumbe ambao si wa kanisa letu, haukutoka kwenye kanisa letu, Usiuamini. Anasema msisadiki uwaraka wowote. Roho Mtakatifu anasema uwe umeletwa kwa njia ya mtu aliyesema nimetoka, amefariki, amefufuka, usiusikilize. Au unaodhaniwa umetoka kwa malaika, msiusadiki. Haleluya. Tufuate imeandikwa. Imefanya nini? Mara nyingi watu wengi wanapenda, hawapendi imeandikwa. Wanataka wasikilize mambo ya kwenye mtandao. Mtandao ndio wewe badala ya Biblia. Hayo ndio mafundisho ya uongo. Waebrania 3:7. Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu leo, kama mtasikia sauti yake, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Haleluya. Waebrania 3:7. Leo kwa hiyo kama ni anenavyo Roho Mtakatifu leo, kama mtasikia sauti yake, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Haleluya. Je, mara nyingi tunasema kwamba je, huo unaosema wewe ni uelewa wa kanisa? Unajua kuna watu wamekuja na uelewa wao kutokana kwa madhehebu tuliyotoka. Hawanauleta uelewa wao kwa kanisa. Na ndio maana anasema fedha zetu. Siku hizi watu wanaanzisha madhehebu na kisha kupata watu kama hawa, amesha ukata tajiri wa kutupa. Fedha anapewa, na kama ulivyosema tena za Jumapili anapata, lakini tena kuna zile za kwenda kumjenga, kumsaidia mchungaji nyumbani kwake. Huko ndiko anakwenda. Wewe huwezi kula nyanya wewe mpaka kwanza mchungaji ale malimbuko anapewa. Huwezi kula mhindi, huwezi kula kabeji, huwezi kula kuku yoyote, huwezi kula mbuzi mpaka kwanza mchungaji afanye nini? Akina mama wanapiga deki, mabinti wanachota maji. Nani atakayekataa huduma kama hizo? Nani atakayekataa wasipigane wale? Lazima ndio ngumi wapigane, wanatuangana ngumi kwa sababu kuna maslahi mapana. Kuna maslahi namna gani? Na Yesu anasema ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo ya Mafarisayo, waandishi na Mafarisayo, hamuingii. Yaani inabidi Waadventista wa Sabato mfanye zaidi yao. Jamani, leo ni siku ya kutambua huduma za wachungaji, familia ya wachungaji tuwatembelee. Nasema wapi? Jamani, sasa tunajadili tunapeleka nini kwa mchungaji leo? Tumpeleke mahindi? Hakuna, haiwezekani. Zaka hizo hizo zinawatosha hizo hizo. Wala mimi usiniambie mambo haya. Zaka hiyo hiyo wanaokula waendelee kula hiyo. Sasa si wamesema ni kutambua kazi za wachungaji? Hakuna. Haiwezekani. Mchungaji anabaki hapo. Yaani mtu mwingine ukimwambia habari ya mchungaji anajisikia kichefuchefu. Sijui wenzetu mmechanjwa chale gani ndugu zangu. Tangu maisha ninayoishi mimi tangu 75 mpaka mwaka huu, niliamini 74, nikabatizwa 75 hapa chapo hapa njia panda tukiwa na kina Msukwa. Lakini nataka niwaambie kwamba sijui ndugu zetu wamechanja chale gani. Nimetembea mahali pote, nimeishi mikoa mbalimbali kabla ya kustaafu miaka 43 ya kazi. Lakini ndugu zangu hawa sijui walichanjiwa kazi. Yaani sijui walichanjwa hata. Ninaweza kupata hata wadawa hapa. Ninaamini mtu huyu anaweza kuwepo hapa. Ninaweza kupata hata najua hawawezi wakakosekana, wanaweza kuwa wako makazi. Naweza kupata hata mpale moja. Yaani mtu anayeitwa Mpale aliyotoka kule miamba huko huko Upaleni, naweza kumpata hata wadawa hapa. Awe mtoto, awe baba, awe mama, yaani maadamu ni Mpale tu. Yupo hapa. Hebu naomba mfike hapa. Naomba mfike hapa. Haraka sana wazee. Nina kitu cha kusema. Jamani, hawa watu nimeishi mahali pote nilipoishi, sijawahi kuona Wapare wanaweza kuwa na madhaifu yao, sawa, lakini nasema kwa msimamo wa kanisa la Waadventista Sabato. Haleluya!
Sijawahi kusikia Mpare anamsonda mchungaji kidole hata siku moja. Mbeya nimekaa mikoa mbalimbali, sijawahi. Wao ni kusapoti wachungaji. Haleluya. Na hawaungani na mtu yoyote, ni kama Walawi. Mkisema sisi tunaasi, sijui tunatoka kanisa hili, Wapare hawashiriki jambo lolote la mapambano na wachungaji. Haleluya. Hawa ndiko dini ilikoingia peke yao. Kama wangekuwa na roho nyingine tusingepata ujumbe huu. Kakaeni, Mungu awabariki sana. Hebu hawa ni watu wa pekee sana. Mnasikia jamani? Yaani ninasema la kutoka moyoni. Songea nimekaa. Wanasaidia sana kazi ya Mungu mpaka kuzeeka kwa uwezi kukuta wanamsonda mchungaji kidole wala kuja kunyang'anya kwenye mimbari, kwenda kumvuta kwenye mimbari. Hawako tayari. Sijui ndio anasema, sijui alichanja chale gani, sijui yani najua ni Roho Mtakatifu anayewaongoza. Haleluya. Wako watu mwingine mchungaji akisikia akisimama mbele ni kichefuchefu tu. Yaani hajisikii. Akisikia habari ya mchungaji, yani mwingine tukizungumza habari ya vitabu, yani mpaka na hasira zinampa. Ni biashara. Na ndio idara ya kwanza duniani, idara ya uchapishaji ya kwanza duniani kwenye kanisa hili. Na ndio imefanya kanisa liwe na watu wengi kanisani. Haleluya. Lakini watu wanaipuuza na wanaona ni kazi ya mtu. Nasema hapa na mkono wa mtu. Unataka kumchangia fulani. Na mahali pengine wamepuuzwa wainjilisti wa vitabu. Wanaonekana kama majitu fulani tu omba omba waliokosa kazi za kufanya. Tulifanya kazi ya uinjilisti wa vitabu katika maisha yetu. Tuliinua kazi ya uinjilisti wa vitabu ikawa juu sana. Haleluya. Ilikuwa juu kweli. Hata wale waliokuwa wanaogopa wanasema hatuwezi vijana wainjilisti tukawachumbisha watoto wetu. Walikuwa wamegoma, mwisho wako walifungua mipaka akasema mje mchukue watoto wetu pale Mbeya Wanyakyusa. Haleluya. Maana walitokea watu fulani wanababaisha tu. Wakanasema jamani, mwinjilisti hapa amekosa mboga, chakula, tumchangie. Kanisa likawa na kali na mchangie. Wakaona kazi ya uinjilisti ni kazi ovyo ya ovyo. Sisi tumefanya kazi ya uinjilisti tukapata mabasikeli mpaka na mapikipiki, tunawapandisha na wachungaji. Haleluya. Nilipokuwa wachungaji Mbeya nikiwa nani mkurugenzi, ni Dar es Salaam peke yake ndio ilikuwa inatushinda. Unahesabu Dar es Salaam ndio inakuwa mauzo ndio inaongoza, Mbeya ya pili. Mwanza na Arusha ndio zinafuata huko. Hatukuwa tunafanya kazi kwa kutania. Haleluya. Anasema watu wa zamani igeni kwao mambo mema. Wewe umekaa ni kupambana kanisani, ni kupambana kanisani. Mtu mmoja alikaa ni kupambana na kanisani. Wewe zuia kazi ya Mungu we Farao. Utuone kilicho cha Farao utakachokupata. Unapambana wao kila siku ni kuwaza kupambana, kukwamisha watu wakileta mpango kanisani, tunataka tupeleke injili. Ah, sasa tungejipanga kwanza. We uwe tayari wakati unaokufana usifanye nini? Sisi tunasema Jumaa tunagawa. Nasema sasa hao watu naona sasa. Yaani wao wanatugafilisha tu. Anakueleza na wewe unasema kweli, lakini kweli kwa nini wanatushitua? Si wangetueleza tu mapema. Tukae baraza. Alafu tukicha baraza tulichekeche, alafu tuone kama jambo hili linafaa na nini. Mimi nimeambiwa hapo kama karibu na Ijumaa, naambiwa Mbozi. Sikuanza kuuliza aliyenituma kwamba sasa mbona umenigafirisha, sasa nitajiandaaje? Sisi tumepewa ni kuondoka tu. Haleluya.
Amen.
Kama ninyi mlipewa mtu ambaye mnamfahamu akaja amekuja dikto, basi ndio huyo ambaye Mungu alimtaka. Haleluya. Sasa kusema mbona sasa kama wanatubadilishia, kuna ujanja fulani, mbona wanatubadilishia badilishia watu? Ndio hivyo. Wakati mwingine sielewi mimi hapa. Ninafunga safari kurudi nyumbani, utakuta pengine napigwa juu kwa juu. Huko safarini juu kwa juu, unashangaa nenda mahali fulani. Sisi kazi yetu ni kutii. Haleluya. Kwa hiyo wewe ukiambiwa mguu upande, wewe mguu wapi? Usianze kusema sina hela sijui na nini. Ah ah. Wewe ulicho nacho fanya nini? Watu wengine wanafikiri eti kujitoa, tunaposema kujitoa ni eti tunaleta hela tu peke yake. Hata kanga ile nzuri unaweza utaileta hapa. Haleluya.
Amen. Amen.
Sasa manguo unaweka ya nini? Yote hayo ya nini? Na leta gauni lako zuri hapa.
Litapigwa bei hapa na litauzwa, hela ya vitabu itapatikana. Haleluya.
Amina.
Mwenye kakuka analeta, mwenye nini analeta, mwenye aina zozote analeta. Haleluya. Kadri Roho wa Mungu anavyokuongoza. Wewe unayokazana kuzima watu wa Mungu, nataka mpaka logic ifuate. Hapana. Kazi ya Mungu itahubiriwa kwa njia ambayo ni tofauti, kwa njia ya Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amina.
Yaani njia ambayo ninyi hamzifahamu, njia hizo zitatumika. Haleluya. Yaani mpaka tutumie mbinu kubwa sana. Ukisema wakusanye watu kazi yake ni kuweka mapingamizi pingamizi. Tukiona na kishindikana tunatumia njia tunayojua sisi watu wanatoa. Maana hutaenda kumzuia mtu kwamba sasa wewe usitupeleke ujumbe. Ujumbe ni kwa kila mtu, anasema enendeni kwa wanaume na nani. Lakini kama wewe mtu anakuambia roho za mashetani, anasema kanisa limeanguka. Limeanguka. Kweli. Angalia wasuka nywele. Angalia yule pale. Angalia yule pale. Alafu nasema kweli. Unakwenda na maji. Unakwenda na nini? Yaani wewe kila fundisho likija ni upepo tu, ni kupeperushwa kama kiinzi tu. Kila upepo, simama katika misingi ya Biblia kwa njia ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Watu wengi hawatabarikiwa, watabaki kama walivyo hivyo hivyo katika maisha, kwa sababu wamekuwa ni wapingaji. Kila mpango wote unaokuja mwema ni kupinga tu. Hasara yake mtaiona baadaye. Kupinga sio vizuri, ni afadhali hata ukiona unanyamaza, kunyamaza ni bora zaidi. Haleluya. Kuliko sasa unapanga, unapinga, wenzako wanataka kupeleka, unawazuia. Usiwe Farao. Haleluya. Roho Mtakatifu anatuonya waziwazi tusikilize mafundisho ya uongo. Katika Ufunuo 22 fungu la 17, Roho na bibi harusi wasema njoo, naye atakaye aseme njoo, naye mwenye kiu na aje ayateke na ayatwae maji ya uzima bure. Haleluya. Maji ya uzima ni neno la Mungu. Maji ya uzima ni Roho Mtakatifu. Unakuwa na amani zote, mambo yako yanakwenda vizuri. Wewe unasimama kupambana, utapambana mpaka saa ngapi? Roho Mtakatifu shuhudia, hubeba ushuhuda. Katika Yohana 15 fungu la 26, Yohana 15:26 anasema, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho Mtakatifu wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Atafanya nini watu wa Mungu? Matendo 20:23. Isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningojea. Vifungo na dhiki vyafanya nini? Hakuna njia rahisi, utapata amani rohoni, lakini vikwazo na majaribu utayapata. Paulo aliwaambia watu wa pale Asia, anasema mnakumbuka tangu siku ile nilipokuja hapa Asia, nilivyokuja kwenu, nilivyomtumikia Bwana kwa machozi, kwa hila za Wayahudi. Hila katika kazi ya Mungu zitakuwepo, lakini watu wa Mungu watakuwa na amani tele. Haleluya. Warumi 8 fungu la 16. Roho mwenyewe hunishuhudia pamoja na roho zetu. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Sisi ni watoto wa nani jamani? Sisi ni watoto wa nani? Yaani hapo wewe ni mtoto wa Mungu. Usiseme eti mtoto wa Mungu ni fulani. Wote tuliopo hapa ni watoto wa nani? Na wala tusiwe na maombi kila mara tunasema Bwana, naomba uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Tangu pale pale ulipobatizwa jina lako liandikwa katika kitabu cha nini? Matendo utakayo yatenda mabaya ndiyo yatakayofanya jina lako liandikwe katika kitabu cha mauti. Katika kitabu hiki ambacho nimekisoma katika Yohana wa kwanza 5 fungu la 7 na la 8, naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye wa kweli, ndiye anayethibitisha. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na hawa watatu ni umoja. Haleluya! Roho Mtakatifu fundisha, uelimisha, anaelimisha, anafundisha. Kutoka 31 fungu la 2 na la 4. Angalia, nimemwita kwa jina la Zerubabeli, Bazaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila la Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu. Nimemjaza roho ya nini? Katika hekima Na katika maarifa na katika ujuzi na katika mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba. Haleluya! Roho Mtakatifu ndiye anayempa mtu kipaji. Mtu anazaliwa hivi hivi, na hasa vijana, anaeleza kabisa jinsi ambavyo Mungu anavyomjaza mtu maarifa, hekima na ustadi na kubuni kazi za ustadi wa kila aina yote ya ufundi unaofanyika ni Roho Mtakatifu anayebuni, anayemsaidia mtu. Haleluya! Na anaweza kakuwekea vipawa mbalimbali. Mkija kwa mtu wa promota ni huyo huyo, mkija kwenye shule ya Sabato yupo. Yaani wako watu wengine kwa kazi zote kanisani wanaziweza. Haleluya! Sasa unasema ni huyo huyo, kwa nini hatuwezi tukachagua? Sasa wakiwepo wenye sifa kama hizo watapewa. Nehemia 9:20. Akawapa roho yako, akawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha, wala hakumnyima mana kinywani mwao, tena akawapa maji kwa ajili ya kiu yao. Fungu lingine linapatikana katika Luka 12:12. Kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile yawapasayo kusema. Hata mambo ya kusema, usifikiri utasema nini, lakini Roho Mtakatifu atakukumbusha. Ndio maana tunasema yakalilini mafungu kwa wingi. Moja ya kushinda tatizo la mapepo na njia na nguvu za giza ni kuyaweka maneno ya Mungu kwenye mioyo yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu, na atatukumbusha. Haleluya. Yaani kama una kalili, unajiwekea kiwango cha ukalili mafungu, mwingine anakalili mafungu 300, mwingine 500, mwingine 1000 na mia ngapi, mwingine mafungu mengi, wengine anakalili wadensi walikalili wengine Biblia nzima, nani Agano Jipya zima. Kumwambia mtu sasa hivi hata Yohana 3:16 tuseme wote, inakuwa kazi kweli. Lakini pia katika kitabu cha Yohana 14:26, Yohana 14:26, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote. Yaani Roho Mtakatifu ni mwalimu. Haleluya. Na kuwakumbusha yote niliyowaambia, nayo twayaona, si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa kwa Roho, tukiyatafasiri mambo ya rohoni na kwa mambo ya rohoni. Roho Mtakatifu husaidia kwa njia mbalimbali. Husaidia kwa njia mbalimbali. Katika Warumi 8:26 tumesema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi pasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Haleluya. Jamani, tukitaka kuwa watu wa kiroho ni lazima tuumbwe upya kwa kuzaliwa mara ya pili kwa njia ya kuzaliwa kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Ni kwa njia ya kuwa wanyenyekevu, tunaosoma neno la Mungu. Kama nyumba zetu tutaziweka kuwa ni nyumba za kiroho ambayo Roho Mtakatifu anatawala, hakutakuwa na fujo yoyote katika ndoa zetu. Ndoa zetu zitakuwa na amani kwa sababu Roho Mtakatifu anazitawala. Na hasa mama akiwa mtu wa kiroho, nyumba yote itakuwa ya kiroho. Haleluya. Familia yote itakuwa ya nini? Hata wafundisha watoto wasimheshimu baba, watakuwa watii katika maisha yao yote. Watoto wao watakuwa ni msaada kwa familia na kwa kanisa na kwa serikali pia. Watoto ambao watasimama imara kumwakilisha Yesu. Kwa hiyo tuwapeleke watoto wetu kwa Yesu na tuwaombee kila siku, na Bwana atatusaidia. Roho Mtakatifu tutakasa katika Warumi 13:16, ili niwe mhudumu wa Kristo Yesu kati ya watu wa mataifa, nifanyie injili ya Mungu kazi ya ukuhani, kusudi mataifa wawe sadaka yenye kibali, ikiisha kutakaswa kwa Roho Mtakatifu. Anayetutakasa ni nani jamani? Baki na dakika ngapi bwana?
Aya jamani, nilikuwa naomba kama kuna mtu ana swali anaweza kauliza, hujaelewa mahali hapa, tuko hapa kuelimishana, na ndio tunasema kwamba kanisa letu linakupa hata uhuru wa kuuliza, na hatuhukumu mawazo ya mtu. Hatukiuliza swali yani hey, sijui anasema pumba, yani hatukiuliza swali lolote kama kwenye lesson hatuhukumu mawazo ya mtu. Usiseme alivyouliza hivyo kwa kweli amekosea sana. Wewe toa mawazo yako. Yaye naye ni mawazo, ni mawazo, na wewe utoe mawazo ya ehe. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza kasema lolote, hata kama mnasema kwa nini amesema hivi? Amesema kilichotoka wapi? Moyoni, kilichoujaza moyo wake. Kwa hiyo usishangae. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo wa kuuliza hapa, na baadaye tutafika vizuri tu. Hebu nipate, yuko tayari mtumishi wa Mungu anayetaka kuuliza habari ya Roho Mtakatifu?
Mimi nizungumze kuhusu wainjilisti ambao kuna watu wanasema kwamba wanafanya biashara. Mimi niwatie tu moyo kwamba lazima wafanye biashara na Yesu, kwa sababu hela ni za Yesu, wainjilisti ni wa Yesu, watu wanaotukununulia ni wa Yesu. Na kizuri zaidi, Yesu alitufia bure, alitununua, alifanya biashara vizuri kwetu sisi ili tupone. Na hakuna kitu ambacho kufanya biashara ni kubadilishana, labda watu hawajui ni kubadilishana.
Sawa sawa
Sasa wainjilisti wanakupa kitabu na wewe unampa hela.
sawa sawa.
Sasa hela na kitabu, wokovu na hela, kipi kinatangulia? Si utangulia wokovu?
Wokovu ni wa maana zaidi.
Kwa hiyo hela itakupa wokovu. Kwa hiyo tuwatie tu moyo. Akisema unafanya biashara, sema nafanya biashara na Yesu.
Anasema inunue kweli.
Inunue kweli, ndicho hicho.
Amina, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa swali, kujibu swali. Lakini nasema kwamba watu wa Mungu, haya mambo yalikuwa zamani. Yalikuwa namna gani? Lakini kanisa limekwenda mbali sana. Na kwa sababu limeshaenda mbali sana, hizo lugha siku hizi hatuzisikii, ijapo zinaweza kuwa kwa wachache. Lakini sasa hivi washiriki wameshaelimika kwamba tunainunua kweli. Na Yesu alisema endeni mkafanye biashara. Haleluya. Endeni mkafanye nini? Hivi tunapofanya hivi, tunafanya unapofundisha watu, unafanya biashara ya Yesu. Mtu amesikiliza, huna uwezo wa kumuelewesha vizuri, unakwenda kuchukua kitabu na mpa, umefanya biashara, hujafanya biashara. Leo na kesho ameshaelewa, anakuja kanisani. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwatie moyo tu kwamba tuisikilize Roho Mtakatifu. Wewe ndio utakaye kwenda mbinguni peke yako. Hamtakwenda kama kundi. Huyu anayekudanganya hamtakufa siku moja, atakuwa na kaburi lake na wewe na la kwako. Usichukue akili ya mwenzako ndio ikawa ya kwako. Hata katika nyumba, kama wewe nyumba yako hauisimamii mwenyewe mpaka usikilize watu wanasema hivi, nyumba yako itakuwa ni ya kuyumbayumba. Eti jamani, eti wamesema kwamba nijenge nyumba. Alafu sasa tena mnapiga simu. Mwingine eti anampigia nyumba mama yake. Mama, eti wanasema mke wangu anasema eti tujenge nyumba. Unasemaje? Msijenge nyumba, nunueni gari. Mama amekataa. Mbona mke wako unamcheka kama dada yake, kama dada yako? Eti mkicheka kama dada yako ni kosa, ila ukimpiga sio kuchekeza chekea kila mara, nikupiga. Na wewe unanua mawazo. Yaani wewe nyumba yako itakuwa haiendelei. Na sisi hivyo mahusiano yetu na Yesu, kama kila mtu anatuletea mawazo ovyo ovyo tunasikiliza, tutakuwa ni watu wa kuyumba tusioeleweka. Mpaka unamaliza unakuwa mtu mzee, wewe ni mtu wa kubisha tu. Ni kubisha tu, ni kubisha tu. Mwisho wake watu wanaangalia tu. Wewe endelea kufanya kazi ya Bwana na Bwana atakuwa pamoja nawe. Haleluya. Tusimame tuombe. Tunakushukuru Baba mwenye rehema. Tunajua ya kwamba Roho wako akizungumza na sisi, anavyonong'oneza na kila mmoja wetu katika mkutano huu, na tumepata bahati ya kuhudhuria kipindi hiki. Tusaidie tujue namna ya kukutumia Bwana, na ututumie tunapojinyenyekeza, ili kazi yako iweze kwenda mbele, lakini mahusiano yetu na mbingu yaweze kuwa mazuri, ili siku moja tuje tupate uzima milele. Bariki watakatifu wako walioko hapa, waimarishe, wasisikilize roho zinazodanganya, wasiweke kikwazo chochote wala kuwa na wasiwasi. Umetununua kwa damu yako kwa kila mmoja wetu. Bwana, tufanye wana na binti zako tutakao kuwakilisha. Hata utakapokuja Bwana, Ukute tunakutumikia. Naamini utakuwa pamoja nasi hata kwa vipindi vinavyofuata, katika jina lake Yesu, amina.